Jitahidi uoe mapema ili watoto utakapofika miaka 50 watoto wako wawe washaanza au wanajitegemea. Usije kuoa miaka 40, miaka 45 ndio unapata mtoto wa kwanza. Wewe utakuwa huzai mtoto, utakuwa unazaa mjukuu. Hata ulezi wa huyo mtoto hutouweza, kwa sababu malezi ya mjukuu tofauti na malezi ya mtoto. Lakini oa una miaka 18, 20. Na wakati wazee wetu walipokuwa wanamhofu Mwenyezi Mungu, na sisi watoto wao tusiharibikiwe. Zamani kule kijijini, baba nyumba yake iko pale, na wewe unajengewa kijumba chako cha vyumba viwili pembekezoni hapa, unaolewa mke una miaka 18, munaanza utoto mpaka mnakuja kupata mtoto mwaka wa 25, maisha yanaendelea. Utakuja kuona mtu na mwanawe, waweza ukasema mwanawe kweli huyu, lakini mimi na wewe tuna miaka 30, 40 ndio tunakwenda kutafuta mke. Usifanye hivyo, sawa? Maisha ndugu yangu ndio haya haya. Afadhali tulikotoka tulikuwa tunapata milo mitatu, sasa hivi watu wanasema double difu, sio? Unafahamu eh? Wakipiga nusu boflo asubuhi saa 4, umefahamu, lile la shilingi 200 linakatwa kwa watoto wawili, alafu anakuja kula mapembe saa 11, yalla mpaka kesho. Sasa ukisema ungojee, ndugu yangu, wallahi usije ukafikiria wala usiamini maneno ya mtu yoyote kwamba itakuja siku maisha huko yatarudi mapembe kilo 200. Hiyo itakuwa kukudanganya tu. Ukikubali kudanganywa, endelea, ushazoea.